Karibu Elimu kwa Jamii. Tunaendelea na mada yetu ya kijana. Kipindi kilichopita tulijifunza vitu vinavyopoteza sifa za kuwa kijana. Wewe kama kijana inatakiwa sasa vitu ukifanya ambavyo vinaweza kupoteza sifa za kuwa kijana. Sasa leo tunaenda kujifunza ni nini cha kufanya ili kutopoteza sifa zako za kuwa kijana. Sasa ni mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili kutopoteza ile sifa wewe ya kuwa kijana kama kijana. Cha kwanza kabisa ni kuishi kwa maadili mema. Wewe kama kijana unatakiwa uishi maadili mema. Uwe mfano wa kuiga katika jamii. Uwe na maadili mema, si kwamba wewe ndio uwe mfano, wewe ndio mvuta sigara, mvuta bangi, mtumia madawa ya kulevya, hapana. Wewe kama kijana inatakiwa uishi maadili mema. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ili usipoteze sifa za kuwa kijana, kingine, kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu, mtumainie Mungu kila jambo. Tumainie Mungu kila jambo, sali, omba. Bila kufanya jambo lolote, sali. Omba Mwenyezi Mungu, mtangulize kwa kila kitu, kwa kila jambo unataka kufanya, mtangulize Mwenyezi Mungu na Mungu atakuongoza, utafika katika njia salama. Kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ili kutopoteza sifa ya kuwa kijana ni kuchagua marafiki wema. Yaani kama kijana, ili kutopoteza ile sifa yako na kuchagua marafiki wema. Kama uko katika makundi lika, je, uko katika una rafiki sahihi? Rafiki uliomchagua ni sahihi? Je, unakaa na marafiki sahihi? Wewe marafiki zako, hebu tafakari, je, marafiki zako wote ulionao ni sahihi? Je, marafiki zako ulionao hawakupotezi katika njia hiyo ulionayo? Kitu kingine, kujitunza kiafya na kiakili. Wewe kama kijana inatakiwa ujijali, si kiafya tu au kiakili, inatakiwa ujitunze. Si inatakiwa ujitunze kiafya, watu hawajiasi, unafanya ngono nzembe nini, kwa afya yako jali. Kiakili, tafuta maarifa mapya basi, hata kujijenga basi kiakili pia. Kwa unajitunza kiafya na kiakili kama kijana. Kitu kingine, kutafuta maarifa ya maisha. Kutafuta maarifa ya maisha. Wewe kama kijana sasa inatakiwa uangalie ni vitu gani ujifunze katika jamii. Si kwamba ni elimu ya darasani ni ile ile unakaa nayo. Hata hujui jinsi gani ya kusave pesa, haujui kuweka budget, haujui kupanga mipango yako katika jamii, haujui. Kwa hii ni changamoto. Wewe kama kijana unatakiwa ujifunze kuhusu maarifa ya jamii. Maisha ya katika jamii inayokuzunguka. Je, unajifunza maarifa mbalimbali katika jamii inayokuzunguka wewe kama kijana? Kitu kingine, kuwa mnyenyekevu na mtiifu. Inatakiwa mnyenyekevu na mtiifu kijana kama kijana. Kwa usipokuwa mnyenyekevu na mtiifu, hiyo inaweza ikapoteza sifa ya kuwa kijana. Hiyo ndio sifa ambayo inaweza kufanya ikapoteza kufanyaje kuwa kijana. Kwa haya ni mambo ambayo tumesoma ambayo yanaweza kusaidia wewe kama kijana kuwa katika na kusimama na kuwa imara kama kijana. Mada yetu ya kijana imeishia hapa. Tutaendelea na mada nyingine pendwa za kuboreshana na kujenga kuendelea. Karibu Elimu kwa Jamii. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Tatuma linki na video zote zitakuwepo kwa wale ambao hawajaangalia, ndio video umeangalia mwisho, jiangalia, kuna mafunzo mbalimbali. Usikose kushare kwa mwenzako ili kumsaidia. See you next time.